Leo Baba, fadhili zako ni za milele. Oh Lord Jesus, we worship you this morning. We glorify your name, Jehovah. Baba, ni wewe tu unastahili sifa, unastahili maabudu, unastahili kuinuliwa, maana ni wewe Bwana ndiyo mweza yote. Wewe ndiye ulifanya yote, ukaumba ulimwengu, ukaumba vyote, imejaza dunia. Ni wewe Bwana. Ushagabazala maganda bashanda mababa ragazagadagabagalabashanda mama rishalama ribaganda bashandala baganda barababa rishanda balamakanda ba. Receive the glory, Lord. Receive the glory. Receive the glory, Almighty Lord. Receive the glory, Adonai. Receive the honor this morning, Jehovah Father. Abba Father, it is you, Lord. Abba Father, it is you. Oh Lord, we humble before you this morning, my Redeemer, my God. Father, we humble before you, God. We humble before you, Adonai. Ushandaba Rekantama Bogama Zeketeri Bashala Gabaganda. Rekentoma Ganda Bashalaba. Rekanto Bagala Maganda Zeketeri Baganda Bala Baba Bazekutama. Rekanto Malaba Ganzeketeriba. Rekantura Shelika Baganda. Rekanto Kabaganda Mazekete Maganda Baba Nikozalaba. Ushandaba. Ushalabaganda Baganda. Rishalabaganda. Rekatoli Baganda Baganda Bushanda Maganda Baba Baba Baba. Abba Father, we honor you, Lord, for what you have done, my Redeemer, my God. You are the reason, Jehovah Father. Oh, this morning, my God, we have seen this day. You are the reason, my God, Father, that we worship you. Baba, ni wewe ndiye umetupa na uweza wa kuona siku nyingine, umetubeba tukafika na siku ya leo. Baba, tunakuja mbele zako majira hii. Jehova, tunakuinua tukisema ni wewe tu, hakuna mwingine kama wewe. Shakamagamagama kuribashanda releba shalabaganda. Hata kama wako walio na nguvu duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wako walio na mali duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wako wasomi duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
Hata kama wako wenye uweza duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wako wafalme duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu juu ya miungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni mfalme juu ya wafalme, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu wa Abrahamu, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu wa Isaka, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu wa Yakobo, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu Bwana wa majeshi, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu mtu wa vita, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu Jehova Nisi, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu El Shaddai, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu Jehova Jireh, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu Jehova Rafa, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni mwanzo Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Alfa tena na Omega, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Sumuinue tu Bwana asubuhi ya leo, Mungu ambaye ni wa wote walio hai, Bwana wa majeshi, Mungu ambaye anatupigania, ndiye mtu wa vita. Asubuhi ya leo ni yeye Jehova Sabaoth, ni Mungu Bwana wa majeshi. Usiku kucha ametulinda, ametulinda tulipokuwa tumelala, ametuondolea hatari zote ya usiku. Mwinue tu Bwana, mwinue tu Yesu. Hata kama kuna wafalme duniani, hapana, hatutawaabudu wanadamu, hatutaabudu vyote ambavyo ameumba, maana yeye ndiye aliumba na miungu. Wale wanajiinua wakisema wao ndiye miungu, wakisema wana nguvu. Tunakuja asubuhi ya leo ili tumsujudie, ili tumuinue Mesaya, ili tumwabudu Bwana wa majeshi, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Yeye ndiye ameketi katika kiti cha enzi, ameketi juu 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 sana, tuko chini ya miguu yake. Asubuhi ya leo tunamwinua, kila goti itapiga mbinguni, duniani, hata na chini ya maji, itakapofika nayo siku kumsujudia na kusema kwamba ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye. Asubuhi ya leo tunakuabudu. Asubuhi ya leo Baba tunakuinua, maana ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe uliumba vyote vimejaza dunia, ni wewe uliumba vile vinaonekana hata visivyoonekana. Baba shakamaganda rekatoma la magazeti liba, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuinua, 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 maana ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe unastahili, unastahili Bwana, unastahili maabudu, unastahili kuinuliwa, maana ni wewe, ni wewe Bwana. Shakabagalabaguta yakasakatabagana. Receive the glory, Father. Receive the honor, Lord. It is you, God. There is none like you. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Father, we give you glory. Father, we honor you. In Jesus' name, we worship you. Asubuhi ya leo tu, kabla uweze kuondoka, as I welcome you to this platform, na hata sauti inapokufikia nyumbani kwako, asubuhi ya leo ninakuamsha. I just want to ask you a question that you are going to ask yourself. Is Jesus Christ in you? Je, bado Yesu Bwana wa majeshi bado yuko ndani yako? This morning you need to examine yourself before you go out. Kama kweli Bwana Yesu bado yuko kwako. Examine yourself. Jitishe mkutano, ujiulize vile unavyoishi leo hii, jinsi umeamuka. Je, bado Yesu anaishi ndani yako? Bado anaishi ndani yako? Je, bado anaishi ama unaenda na upweke, unaenda na utupu, unaenda na uuchi? You need to examine yourself. 2 Corinthians chapter 13 verses 5. Examine yourself whether you be in the faith. Prove your own self. Know you not your own self how that Jesus Christ is in you, except ye be reprobates. Jiulize swali tu. Je, bado yuko? This is the question that you need to ask yourself this morning. Who is controlling your life? Je, ni mambo ya dunia hii? Ni pesa? Who is controlling you? When you are facing the difficulties, when you are waking up, unamtangulisha nani? Examine yourself, see whether Jesus is still in you. Examine yourself. Maana there is time when you are walking with Jesus. Kuna wakati ambapo ulikuwa unamtembea na Yesu. Je, bado angalipo ndani yako? Maana Biblia inasema in 2 Corinthians chapter 5 verse 17, therefore if a man be in Christ, he is new creature. All things are passed away. Behold, behold, all things are becoming new. Are you still with Jesus? Are those all things passed away? Ama bado unasema Bwana, Bwana, na yale unafanya yanamchukiza Mungu? Kwa sababu alitununua kwa gharama, alitununua kwa gharama kwa msalaba, alimwaga damu Yesu, damu ambayo haikuwa na hatia, damu ikatiririka, ni kwa ajili ya kutununua. Ndiyo wakati unapoitia jina la Yesu unakombolewa. Is still Jesus in you?
Ask yourself, is still Jesus in you? The way you associate with Jesus, the way you pray, the way you walk, the way you do your things. Je, unasukumwa na nini? Na life? Unasukumwa na pesa, na wanadamu, mpaka hakuna muda ambao uko naye na Bwana Yesu? That is the question that you need to ask yourself. Because if Jesus is in you, you need to have time with him. Ukae naye kwa mazungumzo, ukae na Bwana Yesu kwa kumjua kupitia kwenye Biblia. Ukae na yeye. Such a time you wake up early in the morning just to worship, just to say, "Oh Lord, I need you more. I cannot go alone, Lord." Oh Shalabaganda, Shakatama Kamakutayabazanda. Ask yourself, is it still Jesus in you? Or that Jesus that you have is only Jesus that you get him on Sunday or on Saturday? Oh Shalaba, Rakatama Guribasata Baganda. Ask yourself, is still Jesus in you? You will know if he's still in you. Maana unaweza kuwa unaenda peke yako, hayuko. Angalia vile unaongea, angalia vile unakula, angalia vile unatembea, angalia jinsi life yako of prayer, how is it? That is how you will know if Jesus is still in you. Is still Jesus in you? Rekatama bokalabakatayagaseketama. Rashandama retetete maganda. Maana he will be in you if you are going to abide in him and him in you. You still Jesus in you? Ulimkiri ukampokea, bado unatembea na yeye, bado unamhusisha kwa kile unafanya. This morning, ask yourself if Jesus is in you. Father, we need you more. Father, we need you more. We need you more, Jesus. More than yesterday. Father, we need you, Jesus. I need you, Jesus. I need you, Jesus. The nation of Kenya need you. My Redeemer, my God. These families need you. This person need you, Redeemer, my God. Baba, Mungu wangu ni wewe Bwana. Asante ni kwa ajili Baba yangu. Jehovah, this is what you are speaking to us this morning, that we examine ourselves to see whether you are still in us. Oh Lord, sababisha tu Mungu wangu Bwana na kuweze kuwa na kiu ya kukutafuta Bwana Yesu, ili Baba tuweze kukupata, maana unapatikana, uweze kujenga makao ndani yangu. Oh Lord, unapojenga makao ndani yangu, hautakuwa peke yako, maana utamwambia Baba, nitakuja kujenga makao. Roho Mtakatifu, Baba yangu, when you are in me, I'm going to operate in an open heaven. Bwana Yesu anapokuwa ndani yako, you're operating in an open heaven. Rapatoka la magusakataba sheketema lama Shalakatabagandarusha. Thank you, Lord. Father, I pray this morning, my Father. Baba, mtu huyu aweze kujiuliza kama bado anatembea na wewe, maana atajijua mwenyewe tu jinsi alivyo kwa matendo, kwa maongezi, maisha yake ya maombi, jinsi anakupa muda, jinsi anavyokutafuta. Oh Lord, thank you, Lord. Father, this morning, God, I pray, Lord, go with us. Nenda na mtu huyo ambaye amesikia sauti Bwana siku ya leo, uweze kufanya arudi kwa ufahamu wake, akutafute tena, kwa sababu Baba unapatikana. Tangulia siku hii ya leo kwa kazi yake barabarani, anaposafiri, kwa biashara, tangulia Mungu wangu kwa vyote anayofanya, tangulia Baba, tangulia kwa ajili Mungu wangu yeyote yule ambaye anapitia magumu. Mungu wangu jemedari, ingilia kati Baba, mponye na mgonjwa ambaye Bwana Jehova, magonjwa hiyo yaondoke, magonjwa ya kisukari ondoa kwa jina la Yesu Kristo. Kifafa yatoke kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza chini ya sauti hii, wote tunayoamini wapokee uponyaji, ponyaji, ponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo naondoa kung'ang'ana, naondoa vyote ambavyo adui alivipanda wakati watu wamekuwa wamelala usiku wa manane. Tunachukua mamlaka ya kuzibong'oa uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakemea roho ya uharibifu, roho ya uharibifu katika kazi, uharibifu kwa biashara, uharibifu kwa maisha, tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Uachilia, uachilia biashara, uachilia maisha, uachilia, uachilia uhai, uachilia afya in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Chochote ambacho kinainuka kinyume na elimu ya Bwana haina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo tunakuwa washindi, tunakanyaga maovu, yanakuwa majivu, yanakuwa mavumbi chini ya miguu yetu. Tunapokea uwezo ya kukanyaga nyoka na nge, na hakuna chochote ambacho kitatudhuru kwa jina la Yesu Kristo. If God is in you, who will be against you? No weapon forged against you shall prosper in the name of Jesus. Inuka, ondoka, maana Bwana anakutangulia. Shalom. Bye.